Penzi.
Kwanza niliweke hili very clear. Ukisema JD anamdate Oscar ni kumkosea adabu kwanza Lady Jaydee, lakini pia ni kumkosea adabu Oscar. Lady Jaydee ni dada yangu, ni mtu ambaye mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo yeye hayafahamu. Unaelewa vizuri ninachokisema? Sijawahi kuwa na mwanamke ambaye niko naye kwenye mahusiano alafu Lady Jaydee sijamwambia, Lady Jaydee sijamshirikisha. Kwa hiyo hebu msimkosee dada, mwekeni dada pembeni. Kuna kazi kubwa sana ameifanya kwenye hii sanaa na kwa heshima kubwa. Moja kati ya wanawake kwenye sanaa ya kiwanda cha Bongo Flava wenye heshima kubwa sana since day one. Kesho kutwa hapa anaenda kutimiza miaka 25 kwenye game, is not a joke. Amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hii ni time ambayo tunapaswa kumzungumza Lady Jaydee kwa mambo mengi makubwa na mambo mazuri aliyoyafanya kwenye kiwanda hiki cha Bongo Flava, lakini pia kwenye sanaa ya nchi yetu. Ni watu ambao wametambulisha taifa letu nje ya mipaka. Ameshinda tuzo nyingi sana kama kijiji. Ametoa albamu nyingi sana kuliko mwanamke yoyote ambaye amewahi kufanya sanaa ya muziki hapa nchini. Asihusishwe kabisa kabisa na mahusiano yoyote. Is my sister, very good friend of mine. Sijawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu yoyote na nisimwambie.
Sawa, Oscar, pengine tukimaliza haya mahojiano bila kuiombea Simba tutakuwa tujafanya sawa, kwa sababu wewe ni mwanasoka pia.
Mimi leo nataka mniombee tu. Nataka mniombee tu wimbo mpya wa Oscar
Kwa hiyo mambo ya soka hutaki
Mchezo wa
Oscar.
kuhusika nayo tena kwani?
fainali kidogo, kuhusu mchezo wa fainali Oscar.
Nasema hivi, kama kuna maombi, achana na Simba. Siombei Simba chochote. Niko hapa kuuombea wimbo wangu. Nimesema tena, ndani ya siku moja kuna views zaidi ya 100,000 kwa msanii mpya ndani ya masaa 24 kuwa na views 100,000 on YouTube peke yake. Kama yuko msanii mwingine, na nyuma kumbuka, hakuna lebo, hakuna msanii mkubwa ambaye amekaa na muongoza Oscar Oscar. Jamani, moshi mweupe umetokea Kaliua this time. Tuishi humo.
Sawa. Oscar, hapo hapo nataka niweze kusema kitu kwa maana ya hichi ambacho umekifanya. Labda una kitu gani cha kusema kwa wale wanaosema mziki wa hip hop haulipi kabisa, hauuzi kabisa Tanzania, na wewe umeingia kwenye mziki wa hip hop na sio R&B na mziki mwingine?
Muziki nadhani ni biashara kama zilivyo biashara nyingine. Kuna watu wanauza magari wanakaa yards na hawauzi. Wako watu wengine wanauza. Kuna watu wamefungua, Diamond ameleta Wasafi Soap. Kuna watu wengine wana sabuni. So mwingine anaweza akasema anauza, mwingine hauzi. Kwa hiyo ni very very subjective. Kwa hiyo tuwaheshimu watu wanaosema muziki haulipi na tuwaheshimu pia watu wanaosema muziki unalipa. Biashara yako umeifanyaje, kwa watu gani, umemarket vipi, umepromote vipi, wateja wako ni kina nani, bei yako ni kiasi gani, that's it.
Oscar Oscar, nyimbo yako inaonekana imeenda sana kulingana na unavyozungumza. Haujapata labda shows, simu za show
Siko tayari kwa show mpaka 2025 imalizike.
mpaka 2025?
Yes, kwa sababu siko tayari bado, siko ready. Kama ambavyo nimeachia ngoma ya kwanza na inaonekana imekuja na kitu cha kiutofauti. Lazima nitakapoonekana kwenye stage kwa mara ya kwanza, natamani niwe na kitu pia cha kitofauti. Kuna performance nyingi zimeshafanyika na kazi kubwa sana imefanyika. Natamani the day ambayo nitaonekana kwenye stage kwa mara ya kwanza niwe na kitu cha kitofauti. Nisiwe na mimi naenda nashikashika jinsi, yani nashika kwa babu huku nimeshikashika jinsi. Nataka walau nije sema JD anamdate Oscar ni kumkosea adabu kwanza Lady Jaydee, lakini pia ni kumkosea adabu Oscar Oscar. Lady Jaydee ni dada yangu, ni mtu ambaye mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo yeye hayafahamu. Unaelewa vizuri ninachokisema? Sijawahi kuwa na mwanamke ambaye niko naye kwenye mahusiano alafu Lady Jaydee sijamwambia, Lady Jaydee sijamshirikisha. Kwa hiyo Hebu msimkosee dada, mwekeni dada pembeni. Kuna kazi kubwa sana ameifanya kwenye hii sanaa na kwa heshima kubwa. Moja kati ya wanawake kwenye sanaa ya kiwanda cha Bongo Flava wenye heshima kubwa sana since day one. Kesho kutwa hapa anaenda kutimiza miaka 25 kwenye game, is not a joke. Amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hii ni time ambayo tunapaswa kumzungumza Lady Jaydee kwa mambo mengi makubwa na mambo mazuri aliyoyafanya kwenye kiwanda hiki cha Bongo Flava, lakini pia kwenye sanaa ya nchi yetu. Ni watu ambao wametambulisha taifa letu nje ya mipaka. Ameshinda tuzo nyingi sana kama kijiji. Ametoa albamu nyingi sana kuliko mwanamke yoyote ambaye amewahi kufanya sanaa ya muziki hapa nchini. Asihusishwe kabisa kabisa na mahusiano yoyote. Is my sister, very good friend of mine. Sijawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu yoyote na nisimwambie.
Sawa, Oscar, pengine tukimaliza haya mahojiano bila kuiombea Simba, tutakuwa hatujafanya sawa kwa sababu wewe ni mwanasoka pia.
Mimi leo nataka mniombee tu. Nataka mniombee tu wimbo mpya wa Oscar
Kwa hiyo mambo ya soka hutaki
Mchezo wa
Oscar.
kuhusika nayo tena kwani?
fainali kidogo, kuhusu mchezo wa fainali.
Nasema hivi, kama kuna maombi, achana na Simba. Siombei Simba chochote. Niko hapa kuuombea wimbo wangu. Nimesema tena, ndani ya siku moja kuna views zaidi ya 100,000 kwa msanii mpya. Ndani ya masaa 24 kuwa na views 100,000 on YouTube peke yake. Kama yuko msanii mwingine, na nyuma kumbuka, hakuna lebo, hakuna msanii mkubwa ambaye amekaa na muongoza Oscar Oscar. Jamani, moshi mweupe umetokea Kaliua this time. Tuishi humo.
Sawa.
Oscar, hapo hapo nataka niweze kusema kitu kwa maana ya hichi ambacho umekifanya. Labda una kitu gani cha kusema kwa wale wanaosema mziki wa hip hop haulipi kabisa, hauuzi kabisa Tanzania, na wewe umeingia kwenye mziki wa hip hop na sio R&B na mziki mwingine?
Muziki nadhani ni biashara kama zilivyo biashara nyingine. Kuna watu wanauza magari wanakaa yards na hawauzi. Wako watu wengine wanauza. Kuna watu wamefungua, Diamond ameleta Wasafi Soap. Kuna watu wengine wana sabuni. So mwingine anaweza akasema anauza, mwingine hauzi. Kwa hiyo ni very very subjective. Kwa hiyo tuwaheshimu watu wanaosema muziki haulipi na tuwaheshimu pia watu wanaosema muziki unalipa. Biashara yako umeifanyaje, kwa watu gani, umemarket vipi, umepromote vipi, wateja wako ni kina nani, bei yako ni kiasi gani, that's it.
Oscar Oscar, nyimbo yako inaonekana imeenda sana kulingana na unavyozungumza. Haujapata labda shows, simu za show
Siko tayari kwa show mpaka 2025 imalizike.
mpaka 2025?
Yes, kwa sababu siko tayari bado, siko ready. Kama ambavyo nimeachia ngoma ya kwanza na inaonekana imekuja na kitu cha kiutofauti. Lazima nitakapoonekana kwenye stage kwa mara ya kwanza, natamani niwe na kitu pia cha kitofauti. Kuna performance nyingi zimeshafanyika na kazi kubwa sana imefanyika. Natamani the day ambayo nitaonekana kwenye stage kwa mara ya kwanza niwe na kitu cha kitofauti. Nisiwe na mimi naenda nashikashika jinsi, yani nashika kwa babu huku nimeshikashika jinsi. Nataka walau nije.